Karibu AfroSwagga. Leo tuko na Meet Us 79 kutoka Instagram. Ni couple ya kawaida mno, sio watu maarufu, lakini wanapendana sana na wanaonyesha mapenzi yao wazi wazi. Hii imepelekea kupendwa na watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumewaona katika drip check ya Jackson wa Clouds na wameonyesha mavazi yao na kutaja bei yao. Hem, tuone.
Ladies and gentlemen, ni time nyingine tena ya Drip Check kama kawis, John Jackson right here, msanuaji. Leo niko na moja kati ya couple ambayo ina trend sana kwenye TikTok, umeelewa, kwenye social media kama Instagram, kutokana pengine na kile ambacho wanakifanya, kwa sababu tujazoea ujue couple kuonekana pamoja nini, just vibe chilling na nini, lakini imekuja na kitu cha tofauti. You feel me? So wanaitwa Meet Us, ladies and gents, au sio? Niko na my brother, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kaa ni aje?
Kama kaa.
Wow.
Uko fresh? Haina noma. Sasa tunataka kuangalia cost ya outfits za leo.
Okay.
Kwanza tuanze na style hiyo ya nywele, mzee wangu.
Sio gharama sana, kama 30,000, 40,000.
30,000 40,000.
Yeah, sio gharama.
Nice one. Miwani?
Miwani 25,000 tu. Sio gharama kubwa, yes.
25,000. Okay, nice. Cheni fulani hivi nini?
Laki. Sasa hii sijanunua kwa pesa ndani, kama nilinunua kama randi kama 2,000.
Aha.
Yeah, randi 2,000, yeah.
Nice one. Safi sana. Tuje kwenye bracelets.
Hizi pete na hii bracelet na hii culture, hii pete hii moja Rolex na huyu pia ni Rolex.
Okay.
Hizi nilinunua pamoja. Ilikuwa kama randi 800.
Shilingi ngapi? Oh yeah.
Randi 800, yes. Lakini hizi pete na hizi zilikuwa pamoja pia.
Randi 800. Okay.
Randi 199.
Nice.
Yeah.
Haya, tuje kwenye nani, kwenye shati.
Hii randi 1,000.
Randi 1,000.
Yeah.
Umenunua tu South Africa kangu, ulikuwa unafanyaga mara nyingi shopping South au?
Sio mara nyingi nafanya huko, lakini nilikuwa na route za kule kwa sasa kati na mashirika yangu pia ambao nikitaka kununua nanunua kule kulingana na brandi zao ya.
Ah. Mara mwisho kununua nguo Tanzania ni lini?
Juzi, lakini nguo kwa za kende.
Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice one. Ah, jeans.
Hii jeans ni Lenin. Randi 800.
Randi 800.
Yes.
Safi. Jordan fulani hivi nini? Black nini?
Ni bei ya kibongo 140,000.
140,000.
Yeah.
Safi. Haya, tuje kwa Shemela sasa. Shemela, nywele yako umenunua shilingi ngapi na umetengeneza kwa bei gani?
Kila kitu.
Au ndio deal mwenyewe?
Mimi ndio nimedeal na kila kitu.
Ah, okay. Shilingi ngapi alitengeneza nywele?
Yes, mimi. Hii ni Ecstasy pale, platinum card 250,000.
250,000.
Platinum.
Nice. Cheni nini?
Mcheni pia nimekuja naye hii hapa randi 999. Randi, yani 1,000 kasoro randi moja. Yeah.
Habari kama shilingi ngapi za kibongo?
Kwa sababu randi 100 ni 15,000 mpaka 17. Depends na soko. Sababu unashuka kidogo. Yeah.
Nice one. Na hii outfit ya kigauni fulani hivi kimepoa sema.
Hii ni Zara.
Ah, ni Zara.
Yes, Zara. Wazungu wa, yeah.
South Africa. Safi sana. Na saa ulimnunulia shilingi ngapi?
Hii saa shilingi 80,000.
80,000.
80 kwa nilisahau. 80. Yes, ndio hii.
Na pete?
Hizi pete nilikuja nazo nilinunua, ziko, unajua hizi pete kule hauzi moja moja, zinakuwa kwenye package. Unakuta ziko option kama 5 pete moja.
Oh.
Ilikuwa 600. Sio hela nyingi, yes, sio hela nyingi.
Ni 600. Nice one. Mzee wangu wewe ni sei tu unadili nayo yani.
Yeah. Hapana, vitu vingi nanunua pale.
Au sio?
Lakini pia hapa nanunua sana. Yeah.
Kama kawaida yetu hatuwezi kukuacha hivi hivi, tumekuchanganulia bei ya kutoka kwenye rand kuja TZS. Mwanaume total amount ya mavazi yake ni kama 803,948.08, wakati mwanamke ni 541,649.08. Well, tuambie wewe hapo mavazi yako ya leo ni shilingi ngapi? Usisahau kulike, comment, share na kusubscribe katika channel yetu. Until next time.